Kwa hiyo mara nyingi sana lile lisali moja la kwanza ndio lisaa ambalo natazama kipi ambacho kimejiri na kipi ambacho tunafungua nacho siku.
Ili uende wapi? Ili uende wapi? Kwa hiyo mida ile ndo nachungulia hapa mwanangu, leo hapa mnyama ndo ana trend hapa.
Kabisa.
Unaanza wewe wanyama wenzangu we.
Njooni huku bwana, njooni kule.
Njooni huku bwana, nasikia huko jangwani huko leo.
Mambo sio mpango yani. Daktari bado hataki kusema lini atatengeneza kamati ya kwenda kusimamia mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga yani. Kwa hiyo ukiangalia unakutana na kamati tu mwenyekiti ameunda, na mwenyekiti wa sasa wa Yanga Afrika mzee wangu Dr. Mshindo Msolla, mimi namheshimu sana, ni mwalimu wa mchezo wa mpira, umri ni kama mzazi wangu, ana vitu vingi sana ambavyo mimi najifunza kila siku kutoka kwake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwenye uongozi wake ni kuunda kamati nyingi. Yani kila ukiamka kuna kamati imeundwa siku za hivi karibuni na watu 22. Yani ni kama timu mbili hivi za mpira.
Ya jana hiyo.
Yani wakiamua ile kamati kucheza mpira, timu moja inakaa huku na timu nyingine inakaa huku.
Kwa kamati inatosha kupiga game pale Taifa tukaangalia.
Lakini yes, inaweza wenyewe kwa wenyewe, yani wanatosha kupiga game. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, moja kati ya vitu ambavyo vitamjengea heshima kubwa sana mzee wangu Dr. Mshindo Msolla ni kama atamaliza muda wake ndani ya Yanga Afrika na kuachia zawadi walau ya kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga na Yanga ianze kujiendesha kibiashara. Unaweza ukawaachia pesa, lakini kesho usipokuwepo zile pesa hazito kuwepo tena. Kwa hiyo akiwaachia mfumo, maana yake yoyote yule ambaye atakuja madarakani, Yanga itakuwa rahisi sana kuweza kuiendesha. Zama zimebadilika, Yanga pia inapaswa kubadilika.